Sijui kama hatujatoka na vichogo.
Leo ndio Dida.
Ni moja kati ya taarifa ambayo inasikitisha, inahuzunisha, nimewafanya watu wengi sana kuweza kupanic na kuweza kujiuliza imekuwaje. Kwa muda huu katika mtandao kwake Maulid Kitenge huko Instagram ameposti na kuandika kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali hiyo. Diva the Boss ni mmoja kati ya mfanyakazi mwenzake, naye pia ameshtuka na kuandika maneno haya: Mungu wangu, dada yangu jamani. Kwa namna moja au nyingine ni taarifa ambayo imewafanya watu wengi sana washtuke katika usiku huu. Ni muda mchache tu umepita tangu watokie katika furaha, lakini pia Fahyvanny mpenzi wake Rayvanny naye ameshtuka kwa kuona taarifa hiyo. Watu wengi sana walimfahamu Dida kupitia kipindi chake cha Mashamsham, walimfahamu. Lakini pia Fahyvanny akaandika kwamba mimi sitaki kuamini jamani, huyu ni dada Dida, dada Dida. Ni moja kati ya taarifa ambayo imewafanya watu wengi sana waweze kupaniki katika muda huu, na kitu ambacho kimewahuzunisha, ila alipangalo Mola mwanadamu hawezi kulipangua. Roho ya waumini warehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina.